Naam, wapenzi watizamaji, leo tena nipo na Sikilo, na kama mnavyofahamu mambo yanaendelea katika mitandao ya kijamii hivi ambayo yametrend hivi karibuni, ikiwemo ni kupigwa vibaya, yani kupigwa na kuumizwa kwa msanii wa filamu pamoja na mziki mwanamama Shilole. Na leo nimemwita bwana Sikilo hapa baada ya kumkosa yeye mwenyewe Shilole moja kwa moja. Kwa hiyo nipo na Sikilo, yeye ataelezea kama kitendo alichofanyiwa Shilole ni cha kiungwana ama ameonewa ama nani mwenye makosa, kama yeye mwenyewe anavyofahamu kutokana yeye ni msanii na yupo karibu sana na wasanii wenzie. Bwana Sikilo, karibu sana.
Kwanza nashukuru kwa katika maeneo haya, studio hizi tena kwa mara nyingine. Mimi niseme kwanza kwa ufupi, kitu ambacho amekifanya Uchebe ni cha udhalilishaji, sio cha utu. Yaani kwa mtu yoyote yule kama atafanywa kitu kama hicho. Yaani ukiondoa tu maisha kwamba aliyefanywa vile ni msanii, aliyefanywa vile ni mtu ambaye ni celebrity, aliyefanywa vile ni mtu ambaye ana washabiki, aliyefanywa vile ni mtu ambaye ni maarufu, aliyefanywa vile ni Shilole. Tukiondoa hivyo vitu, yani mtu ambaye atafanya kitendo kama hicho kwa mtu yoyote yule ni kitendo cha kinyama, kwa sababu ni kumzuru mtu. Kumzuru mtu hata sio mtu tu, hata kama utamzuru hata mbwa, hata kama utauzuru kuku, utaamua tu kumzuru kwa design ile, ni kitendo cha kinyama ambacho sio kizuri. Sasa tumzungumzie Shilole kama Shilole sasa, kama msanii mwenzetu, kama ni mtu ambaye ni celebrity sasa.
Ndio
Kwani Uchebe ni nani? Ni Uchebe amekuwa nani? Yaani Uchebe ni mtu ambaye nani amezungumza kwenye mitandao ya kijamii, kwenye ukurasa wake wa Instagram. Shilole ameandika pale kwamba alikuwa anamsaidia Uchebe. Maana yake ni kwamba Uchebe aliingia kuishi maisha ya Shilole. Sijui kama tunaelewana hapo.
unavyosema alikuwa anamsaidia kwamba bwana Uchebe alikuwa hajiwezi ama alikuwa anamsaidia vipi? Hebu jaribu kuwafafanulia watizamaji wetu.
Yaani lifestyle ya Uchebe na Shilole, sisi tumeanza kumjua Shilole kabla ya Uchebe, na tumeendelea kumjua Shilole, na baadaye tukalazimishwa na Shilole tuanze kumjua Uchebe baada, wakati lifestyle ya Shilole inaendelea tu, ni msanii anaishi maisha yake ya sanaa. Maisha ya Uchebe hayakuja kubadilisha maisha ya Shilole, ila Uchebe alikuja kuishi maisha ya Shilole. Kwa hiyo Uchebe alikuja kwenye maisha ya Shilole. Kwa hiyo mtu ukitoka kwenye maisha yako na kuja kuishi kwenye maisha ya mtu mwingine, ina maana wewe umekuja kudandia kwenye gari la mtu. Ni msaada kama wewe ukiomba lift kwenye gari sehemu nyingine. Uchebe ndo yule yule ambaye aliona pale kwamba Shilole alikuwa na boyfriend wake nani, akachana. Umeelewa? Kama yeye ataona maisha labda ya kuchiti ya Shilole au maisha aliyoishi yalikuwa hivi na hivi na hivi, yeye ndo aliingia kuja kuishi maisha ya Shilole. Sisi tunaelewana hapo. Kwa hiyo Uchebe alikuwa anasaidiwa maisha na Shilole kwa umaarufu, kwa na design yoyote ile ya maisha. Na mara nyingi Shilole amekuwa ameanika hivyo hata mtandaoni sasa hivi alivyojeruhiwa, na sio mara ya kwanza. Ina maana Uchebe alikuwa na panic maisha anayoishi Shilole, lakini yeye panic yake kwenda kumzuru, hiyo sio sifa kwanza ya kiume. Yaani ukichukulia tu nguvu ya mikono yako hivi na hivi, ndio alishajipambanua Shilole kwamba Uchebe ni mtu ambaye mtengenezaji six part mzuri, na ndo kigezo kikubwa ambacho mpaka leo hii watu wanajua Shilole ndio kilimvuta kuja kwa nani, kwa Uchebe. Uchebe swala la kumpiga mtu, unampiga mtu ambaye yeye muhimili wa maisha yako. Kwanza kumpiga mtu, kwani umpige?
Sawa bwana Sikilo, labda nikuulize swali moja hivi kwamba hivi Shilole amefanya nini mpaka amepigwa? Siamini kama alipigwa tu bila makosa, labda kuna kitu alifanya sio kitu kizuri, labda kicho ndio kilichomfanya Uchebe awe na hasira ampige. Sawa, Uchebe hajafanya kitendo cha kiungwana, lakini Shilole alifanya nini?
Shilole alichoandika mtandaoni yeye kwamba alikuwa yuko Sabasaba, alikuwa katika shughuli za kutafuta kipato, kutafuta posho kwa ajili ya familia yake na Uchebe mwenyewe pia.
Sawa, wewe kama msanii unaamini kwamba mtu ameenda kutafuta hela anarudi nyumbani anapigwa?
Sasa hapo tujiulize sisi sasa wanaume, mwanamke kaenda kutafuta, anarudi nyumbani hata kama amechelewa, alafu wewe unampiga. Yaani bila sababu yoyote umpige, kwa sababu vyombo vingine vipo vya kisheria. Kama vipi basi yeye atoke amwache mwanamke amfungie ndani, yeye aende akatafute.
Labda
Hapa ndo tunaozungumzia, ndio maana vinakuja vyombo sasa hivi watu wanawake wanasema kuwe na haki sawa, hiyo 50-50.
Sasa mwanamke yeye hajaja kukufanya wewe uende ukamtafutie yeye akae ndani. Yeye ana nguvu ya kwenda kutafuta, alafu anarudi wewe mwanaume unampiga. Kwa nini umpige? Mtu ameenda kutafuta, wewe uko nyumbani umekaa na familia, kwa nini umpige? Hii ni hali ambayo yeye yani anaweza kaona katumia nguvu ya mwili wake kumpiga mtu, kumdhalilisha, lakini anajidhalilisha yeye na anadhalilisha wanaume wenzake.
Sawa, Shilole ni msanii na mara kadhaa amekuwa akitoka kwenda kupiga show ambayo anaweza kukaa hata wiki hata muda gani, lakini hatukuwahi kusikia haya mambo yamefanyaje, yametokea. Labda kwa nini tusiendelee tena kujiaminisha kwamba Shilole amekosea?
Shilole leo anasema kwamba sio kwamba kapigwa leo tu. Yaani mara nyingi huwa anampiga, lakini yeye anamtuzia heshima kwa sababu mume wake ni mume, anachukua ni matatizo ya ndani tu. Wakati wataelewana baadaye maisha mengine yanaendelea, anajua ni wivu tu, lakini imekuwa too much. Ikifika wakati kama ukiangalia hizo picha zinazo run mitandaoni, mtu angalia vile mtu kachanika usoni vile kaharibika. Sasa inafika hatua mtu sio tu kukuharibia mwili wako, anakuharibia mpaka lifestyle yako. Shilole ni mtu celebrity, ni msanii. Leo hii mimi au maproducer wengine wa film tunafikiri tuandike story, mtu anaandika anajua namuandika mtu fulani hivi Shilole, mwenye muonekano fulani hivi Shilole. Leo hii sura inapasuka inaharibika vile, anafanyaje kazi mtu kama yule? Kwa unamharibia mfumo mzima wa maisha yake yeye kwa kumpiga tu, kwa kufurahisha tu nafsi yako. Kwa ajili ya wivu wako tu, akipuuzi tu, akijinga kijinga tu, eti unaenda kumharibia mtu lifestyle yake ambayo uliikuta nayo. Yeye alianza kumjua Shilole, alimjua Shilole yuko vile.
Sio kweli.
Kwa nini amwache akiwa vile sasa? Kitu kama umekitumia, umeona umeshindwa na ulikuta wenzako wanakitumia, kwani yeye boy wewe mwanaume wangapi kwa Shilole? Shilole anaingia mjini ana watoto wengi tu, kishatoka Tabora huko amemtumia wanaume, kafika mjini kakutana na wanaume, mpaka yeye mwenyewe anakuja kuachana, anaacha na Nuhu Mziwanda. Yeye mwenyewe anamuona anakuja kukaa kwake yeye. Kwa nini sasa mzuru? Yeye kashindwa maisha kukaa na yule mtu, kashindwa kumkaa naye, atoke. Watu wengine waendelee na maisha yao.
Sawa, basi kwa kusikia hayo tuliyosikia, mimi na upande wangu naona umemtetea sana msanii mwezio Shilole, lakini pia alichokifanya bwana Uchebe sio kitendo cha kiungwana.
Yaani niseme kitu kimoja. Ukionekana ni mtu ambaye leo unaweza ukasimama ukamtetea Uchebe ni ujinga. Yaani ni upumbavu. Tena ni mtu ambaye unakuwa na mfumo dume ambao umepitiliza. Yaani unamteteaje mtu kama wa design hiyo? Ambaye anaweza kumzuru tu binadamu kwa design yoyote. Tena namzuru mtu ambaye ni mke wake. Mke, unajua, sikiza nikwambie kitu kimoja. Mke ni mtu ambaye kwanza ushamwamini kuliko watu wengine wote, kuliko hata mama yako alivyokuwa amemwamini. Umeelewa? Ni mtu ambaye anakuandalia chakula. Ni mtu ambaye yeye wewe umelala usingizi, yeye mbu anakupanda, anakupiga mbu. Yeye ni mtu ambaye anajua wewe ni hivi unaendaje kumzuru mtu wa design hii? Ikifika hatua ambayo unamzuru mtu wa design kama hiyo, unaweza kumzuru mtu mwingine yoyote yule ambaye unakutana naye barabarani.
Kweli.
Kwa hiyo mimi niseme kitu kimoja. Uchebe alichokifanya sio kitu cha kiungwana, sio kitu cha kiutu, ni kitu ambacho sheria inatakiwa ichukue mkondo wake. Yaani tuondoe masuala kwamba ni popular ni nani nani, lakini inatakiwa sheria sasa aende kwenye vyombo vya sheria, apandishwe mahakamani, sheria iangalie mkondo wake, huyu mtu aadabishwe. Kwanza kabisa kwa kumzuru mtu, yani kuzuru. Pili ni kwa sababu ameharibu maisha ya mtu, unaharibu maisha ya mtu, unamchafua mtu. Mtu mwenye umaarufu, unajua umaarufu unatafutwa kwa miaka mingapi?
Muda mrefu, muda mrefu sana.
Shilole amekuwa Shilole kwa miaka mingapi? Amekuwa Shilole mpaka leo.
Miaka mingi.
Sasa unaenda kukaa unaanza kumpiga hivi, inakuwaje? Yaani sawa sawa watu wamejenga jengo liko pale, jengo la posta lile pale, ufike pale uanze kupiga vile vioo vya posta mawe. Unajua ile jengo limegharimu kwa kiasi gani cha pesa? Kwa muda gani watu wamekaa wameanza kufikiri kujenga jengo kama lile? Zimejengwa flyover zile pale, wewe ufike pale uanze kuharibu tu hivi, unaonekana tu unavunja nondo, unafanya hivi, unaharibu haribu. Unajua for how long watu wamefikiri kutengeneza kitu kama kile?
Basi wapenzi watazamaji, kama tulivyomsikia bwana Sikilo kwamba alichokifanya Uchebe sio kitu kizuri, lakini alichokisema Sikilo kwamba na wewe msanii wa kike umekutwa sawa na maisha yako, haimaanishi wewe ndo utumie kigezo hicho kumuendesha mtu, la sivyo anaweza akakukuta kama aliyomkuta Shilole, japokuwa sheria itafuata mkondo wake, lakini na wewe utakuwa wewe ni public figure, utakuwa umepoteza kitu fulani.
Wanaume na sisi pia tukomae kutafuta, tusisubiri sana kulishwa. Mwanamke atakukwaza tu. Yaani ukitaka kutafutiwa na mwanamke, mwanamke atakukwaza tu kuna sehemu. Alafu utajikuta wewe unataka kutumia nguvu, ndio hicho kinachokuta. Kwa hiyo wanaume na sisi tusitulie tu. Hata kama umekuta mwanamke, mashallah, Mwenyezi Mungu kamjalia ni mtafutaji mzuri, basi wewe usilale. Na wewe mwanamke mnenda katafute.
Bwana Sikilo, tunafahamu kwamba bwana nani mama Shilole ni mwigizaji, yani tuseme ni msanii kwa kifupi. Na Uchebe amemkuta Shilole tayari akiwa na maisha yake. Lakini kumbuka yeye ni mwanamke tu. Lazima mwanamke, kama unafahamu katika jamii yetu, jamii zetu nyingi za hapa Tanzania, mwanamke lazima yeye awe chini. Umeona? Kwa hiyo mimi naona hiyo ndo sababu labda.
Mtangazaji, mimi niseme kimoja. Kwanza lugha ya kusema kwamba ameolewa alafu ni mwanamke alafu anatakiwa awe chini, hiyo sio lugha nzuri kabisa. Na hiyo ndiyo ambayo ameitumia nani? Ameitumia huyo Uchebe kumdhuru. Sasa mimi niseme kitu kimoja. Kwanza kabisa ukichukulia haya masuala ya kuoa na kuoana haya, tunaangalia mtazamo unaonekanaje. Kwa mtazamo wa maisha ya Shilole na Uchebe, Uchebe kaolewa. Sababu mtu akioa kwa sisi familia zetu za Kiafrika, mtu ukioa unamtoa mwanamke kwao unamleta kwenye mji wako. Sasa kati ya Shilole na Uchebe nani alitolewa kwenye mji akaletwa kwenye mji wa mwenzake? Wewe sema.
Endelea tu kuongea bwana
Yaani hivi, Uchebe alitoka kwenye mji wake huko na mke wake, wakaachana. Sijui mke wa Uchebe alimwacha Uchebe au Uchebe alimwacha. Baada ya kuachika kule akaolewa kwenye ndoa mpya ya nani?
Shilole.
Ya Shilole. Akaja kwenye mji wa Shilole. Familia za Kiafrika, anaye mwana unayeoa unamtoa mtu kwao unamleta kwenye mji wako.
Jamani, maneno ya Sikilo hayo kwamba Uchebe yeye ndo aliolewa. Tena huenda hata iki kipigwa alitakiwa apigwe yeye.
Yaani ujue maisha ni kanuni. Umeelewa? Na kanuni hizi zipo. Umeelewa? Nikwambie kitu kimoja. Yaani wewe unayetolewa kwenye mji fulani kwenda kwenye mji mwingine, wewe ndio umeolewa.
Naam bwana Sikilo, basi kwa kusema hayo nadhani watu jamii imekusikia, pia Shilole atakusikia, Uchebe pia atakusikia. Asanteni sana.